Tumeangalia swala lazima la ugonjwa wa UTI kwa wanawake na wanaume na kuna watoto.
Mm.
Next week tukiweza tutakuja pia kuangalia upande wa watoto, kwa sababu na watoto nao ni kipengele
Watoto.
Ni kundi lingine hilo pamoja na wajawazito pia.
Mm.
na wajawazito, eh? Yes, tutaangalia hiyo. Okay, tumeujua ugonjwa wenyewe, tumezitazama dalili, matibabu.
Sasa matibabu ya UTI pamoja na uchunguzi wake, uchunguzi wa UTI huwa uko kidogo tofauti na wanaume na wanawake. Ingawa wanaweza kufanana, lakini sasa kwa wanawake dalili peke yake zile nilizozitaja nne: maumivu chini ya kitovu, kupata haja mara kwa mara, kusikia maumivu wakati wa kwenda haja, pamoja na kushindwa kubana haja ndogo, zinatosha daktari kukuanzishia dawa. Iwapo uende kwa daktari akusikilize, akiridhika na hizo dalili anaweza kukuanzishia matibabu ya UTI.
Ila uende ukamwone dokta, sio uende pharmacy.
Lakini kama kuna dalili yoyote nyingine ambayo imetia shaka, basi utahitaji kufanya uchunguzi wa mkojo, tunaita urinalysis, na ikiwezekana pia wanafanya kipimo cha kacha ya mkojo. Wanaotesha mkojo maabara, majibu yakitoka unaanzishiwa matibabu.
Kwa wanawake.
Sasa kwa wanawake. Sasa kwa wanaume wenyewe, kutokana tulivyozungumza kwamba huwa inatokea mara chache, mara zote ni lazima mwanaume afanye kacha ya haja ndogo.
Ndio huo kwa maabara.
Anaenda na dalili zile ndio, lakini utatoa kipimo cha haja ndogo, watafanya urinalysis, na ni lazima pia wafanye kacha ya mkojo ili kuweza kuona ni wadudu gani kama wapo wa UTI na ni dawa zipi zinawaua na dawa zipi haziwaui. Sasa kwetu huku inawezekana pengine kutokana na maabara nyingi au kutopata huduma hizi za kufanya kacha ya mkojo, mara nyingi wanaume wataishiwa kufanya urinalysis na kuandikiwa dawa.
Dawa.
Lakini inavyopaswa kuwa kwa wanaume ni lazima kufanya kacha ya haja ndogo ndipo uanzishiwe dawa.
Ndio hivyo.
Mara zote ili kuepuka madhara yanayotokana na UTI, ukishafanya umetoa haja ndogo, daktari anaweza kuanzishia matibabu ya awali wakati wanasubiri majibu ya kacha. Kwa hiyo majibu ya kacha yakija yanaendana na matibabu uliyoanzishiwa, utamalizia dozi. Yakiwa yaendani, watakuanzishia zile dawa ambazo zimesomwa kwenye kacha.
Ya, unajikingaje?
Sasa kujikinga na UTI, jambo la kwanza, hasasa wale wanaopata UTI mara kwa mara, unashauriwa kutumia angalau lita 2 mpaka 3 za maji kwa siku. Lakini pili, unashauriwa uwe unakunywa maji ya kutosha.
Uwe mnywa maji manaye.
Kwa namna nyingine unywe maji ya kutosha. Lakini pili, kwa sasa kwa wanawake pia na hata kwa wanaume, unashauriwa kwenda haja ndogo mara tu baada ya tendo la ndoa. Hii itapunguza hatari ya bakteria walioingia kuzaliana kwa sababu utawa flush kwenye mkojo. Tatu, kutumia antibiotics kama kinga, tunaita prophylaxis. Hii inatumika hasa kwa wale wenzi wanawake ambao wanapata UTI ya mara kwa mara. Hawa wanashauriwa na daktari atumie antibiotics mara tu baada ya tendo la ndoa, na huwa ni kozi moja, anameza mara moja basi inamkinga na maambukizi haya ya njia ya mkojo. Kwa wanawake ambao wameshakoma siku zao, hao wanaweza kuandikiwa antibiotics au samahani, wanaweza kuandikiwa dawa ya estrogen ambayo atapaka kwenye njia ya uzazi na itampunguzia maambukizi. Kingine ni usafi wa jumla. Kwa kawaida unashauriwa kusafisha kutoka juu kushuka chini. Usianzie chini kwenda juu, utaleta wadudu kwenye njia ya uzazi na kwenye njia ya mkojo, na hivyo kuongeza hatari ya kupata UTI. Matumizi ya cranberry juice, maziwa mtindi hayasaidii kupunguza maambukizi ya UTI.
Wanakunywaga?
Wanakunywa hiyo ukunywa kwa afya tu, lakini sio kwa lengo la kuzuia UTI.
Madafu.
Madafu pia haisaidii.
Miwa.
Mwambie utunywe madafu sana.
Miwa hapana, haisaidii.
Mm.
Kwa hiyo dawa ni maji tu.
Kunywa maji ya kutosha, lita 2 mpaka lita 3 kwa siku.
Inahusiana na kutokufua vizuri nguo za ndani. Mara sikia watu wafue nguo za ndani wanazivaa mbichi hazijakauka vizuri, hii vipi? Unajua tunasikia mambo mengi dokta,
Labda tukisema kwa asili ile kwamba bakteria wanatoka kwenye njia ya haja kubwa, wanaweza kubebwa pia kwenye
Nguo
nguo ya ndani
nguo ya ndani.
za ndani.
Kwa hiyo tuseme pia au tuweke msisitizo basi kwamba kama unafikiri ndiyo sababu hiyo inayofanya anapata maambukizi mara kwa mara, ni vizuri mara zote anashauriwa ufue nguo ya ndani kwa maji ya moto au utumie dawa za kuulia wadudu antibacterial na uanike kwenye jua na upige pasi.
na upige pasi.
Na hii vyoo vya kukaa, wanasema vyoo vya kukaa vipi?
Vyoo vya kukaa kama vifanyiwi usafi vizuri pia inaweza kusababisha maambukizi, kwa sababu ukikaa pale kinyesi kimechafua ile sinki. Sasa vyoo vya umma unaweza kubeba pia magonjwa kama hivi
Let's say kama hapa mfano vyoo vya watu wengi kama hapa
Ambao watu wengi
vya watu wengi,
ofisini,
wanatumia.
vinaweza kuongeza hiyo hatari.
kwenye baa, kwenye maeneo ambayo kuna mwingiliano, stendi.
Kwenye mabaa, kwenye marundukano, kwenye mastendi,
Kwa hata vile vya kuchuchumaa pia vina hatari pia kama vijafanywa usafi.
vile vya kuchuchumaa vina hatari yake ni ndogo kuliko ya kukaa.
Ni ndogo. Okay.
Kwa hiyo kikubwa manyumbani humo usafi katika vyoo.
Ndio.
Na hivi vingine sasa ni wewe akili yako ndio umeenda choo cha stendi, itakuwaje hapo?
Hapo akili kumkichwa.
Akuli kumkichwa hiyo. Okay, haya. Hatuwezi kukidhi haja zote za wewe kufahamu kuhusiana na UTI, lakini kwa uchache na hakika utakuwa umepata picha fulani ya UTI ni nini, inaambukizwaje, uishi vipi, do's and don'ts zile.
Ndio. Uzuie vipi?
Jioni ya leo.